Hofu, hofu, hofu. Mwaniangalia sana, ila nauona umaututi ndani yenu zaidi yangu kwa sababu ya hofu. Dripu la mwaga maji ndani ya mishipa yangu, lakini kwenu naziona dripu za damu pande zote za mikono yenu zikitiririka kwa sababu ya hofu. Nimekalia wilichea, kuna watu wananionea huruma, ila wao hofu imewalaza kwenye machera. Hofu. Hofu ni kama njiti ya kibiriti, shuhudia jinsi itakavyouteketeza msitu. Hofu. Siku 365 za mwaka, Biblia yatufundisha usihofu ndani ya moyo wako, lakini bado watu wako ICU wanapumulia mipira, ila wapo hapa wananiangalia usoni. Hofu. Mchungaji, unapohubiri Biblia, kuna watu wanaona ni maandishi uliyoyaandika mwenyewe. Biblia hiyo hiyo wameishika mkononi, ila hofu inawaambia ni kitabu cha mzungu. Hofu. Mbaya zaidi wasema kama wazungu wao wameshindwa, je, sisi tutaweza? Maana wanaamini baada ya Mungu ni mzungu. Hofu. Jana waliomba maombi, leo wamesahau. Hofu. Kisa cha bedui na ngamia wake. Ilikuwa yanyesha mvua, ngamia bedui, naomba niingize kichwa, hatimaye mabega, bedui nje ya hema. Hofu. Sina hofu. Vaa barakoa haina maana una hofu. Nawa mikono ni sana, sina hofu. Naona wawilichea ananishangaa, hebu ngoja nisimame kwa sababu ya imani. Kili imani itanisimamisha. Kilio cha samaki baharini. Nasema kilio cha samaki baharini, machozi yake yote huishia ndani ya maji. Hata ukimtazama samaki yuwa kuangalia tu, maana hana tumaini. Basi tuache kujisahaulisha. Sisi tu wana wa imani, tusiishi kama tusio na tumaini. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Naam, najua mtetezi wangu yu hai, sitakufa bali nitaishi. Wasije wakasema nimewasahau. Pastor, let me encourage these people. Fear is for a time. Anxiety is for a moment. And phobia is for a temporary. But faith is eternity.
Yes.
That's why we say, we shall not die, but we will live and declare the works of the living God. Fear not.
Hallelujah.
Fear not, fear not, I'm done. Fear not, I'm done.
Makofi, makofi na vigelegele.
Fear not, I'm done. Yeah, I'm done, I'm done, I'm done. I'm done.
Haleluya, haleluya. Makofi mengi, makofi mengi tafadhali. Hiyo ndio tarehe 3 mwezi wa 5 2020.
Ibada ya pili ndani ya Kilimanjaro Revival Temple, tunamtukuza Bwana kwa namna hiyo na furaha hiyo hiyo, kwa ala nzuri ya mziki